Okay. My best friend in high school alikuwanga like akona hii, yes, ni uganga tu alizaliwa nayo. Wale watoto wenye huzaliwa kama wameshika kitu hiyo hiyo uganga alikuwanga nayo.
Happy heart. Continue to pray. Our viewers, you can raise your voice and thank God also.
Nani ako naye? Nani ako naye? I disconnect you
Remember, case will not escape the anointing.
from demonic curses. Cup.
There is power mighty in the name of Jesus.
I disconnect you from demonic curses, demonic objects, generational curses. Break in Jesus' name. House! Be loose. You are not a sacrifice in the kingdom of darkness. I call you back. Live normal life from today. I disconnect you from every curse and forces of darkness. Be free in Jesus Christ's name. Now be healed. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord.
There is power in the name of Jesus.
Out! Die! God! Evil spirit. Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tell us your name. Who are you? What is your name? Jina yako ni nani? Roho mchafu. Sema na useme kazi yako mara moja. What is your mission? Ah! What is your mission? Mission yako ni gani? I know your mission is to steal, kill, destroy. How do you want to do it? Ah? What's your mission?
Watch your screens.
What's your mission? Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire, fire in the body, fire in the body, fire in the body. Check the bottom. Fire, fire in the body, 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 fire in the body.
That is manifestation of evil spirit.
Holy Ghost fire, chemeka moto. Fire, mwili wote na roho, chemeka moto. Fire, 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 fire. Power, power your kingdom. Kufa mara moja, roho mchafu, kufa, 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 kufa. 1, 2, 3, bar. Jesus Christ's name, you have no right. Loose her body. Loose her spirit. Loose her body. Come out. Toa ile vitu uliweka kwa tumbo yake. Toa hiyo takataka mara moja. Toa hiyo poison. Toa hiyo poison. Hiyo poison. Take it out. Shika ya tapika hiyo vitu. Tapika, lete. Pikisha hiyo makofi. Toa hiyo poison mara moja. Take it out. Toa hiyo kitu mliweka kwa tumbo. That demonic object. Take it out. Take it out. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Take it out. Take it out. Take it out. Toa hiyo sumu. Toa hiyo covenant mara moja. Toa hiyo covenant. Take it out. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Do you object? Take it out. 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 Out.
In Jesus' name. Out in Jesus' name. Out in Jesus' name. Jesus Christ's name. You see? This is blood.
Watch your screens. You can see that lady vomiting.
This is bloodish. Saliva and blood. It is a covenant, you see? You see? Look at that. There is saliva and blood. Telling you it's a covenant, demonic covenant. Take it out. Toa. Yote. Mara moja. Take it out. Take it out. Take it out. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Take it out. Hallelujah. Amen. This is vomiting blood, telling you this is a covenant. Alikuwa anashare hii covenant na huyo mtoto. So after deliverance ya huyu mtoto atapona kabisa kwa jina la Yesu. Take it out.
Put your hands better for Jesus.
Out. You see, that's blood. Out in the name of Jesus Christ. Toa yote kabisa. Out. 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 Take it out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
There is power in the name of Jesus.
Out. Can you zoom this? Out. Break every bondage. Break every bondage. Break every curse. Every demonic object in your body, come out. I command it out. I command it out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
That is deliverance taking place.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Alama za shetani zote zipotee kabisa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Stand up. It's okay. Just be on your knee. Be on your knees. Take this.
My viewers, there is power in the name of Jesus. Where there's light, every darkness must pave way. Remember, Jesus is the man in action here in the arena of liberty, to liberate every soul, to heal every sickness, and to break loose every chains.
Take this ones. Bring. Ah! Yes, hey! Hey, Jesus.
There is power in the name of Jesus.
House! House! House!
Jesus is the man in action here in the arena of liberty.
Toa hiyo covenant kwa mkono. Toa. Toa hiyo covenant ya mkono. Take it out. Whatever mliweka kwa mikono. Take it out. Take it out. In Jesus Christ's name, I declare you free. So she needs to go to prophecy confirmation and confess what she took, what she drank as a covenant from Satan. Okay? And she needs to confess how it also came to the boy.
Put your hands better for Jesus.
Kwa majina naitwa Jennifer, nimetoka Mlolongo. Amesema that I was experiencing bad dreams na pia nilikuwa nimeswallow something ilileta shida kwa tumbo na pia covenant.
Yes.
So she needs to go to prophecy confirmation and confess what she took, what she drank as a covenant from Satan. Okay? And she needs to confess how it also came to the boy.
It started from a friend, my best friend. Actually ni story mrefu, ni mrefu sana hadi nikianza haitaisha saa hii. So nitaikata ikuwe short tu. Okay. My best friend in high school alikuwanga like akona hii, yes, ni uganga tu alizaliwa nayo. Wale watoto wenye huzaliwa kama wameshika kitu, hiyo uganga alikuwanga nayo, but alikuwanga anaficha kwangu, aniambii kama ni uganga. Yeye vitu zile anafanya ananiambia ni kama anaona anatumiwa, yani ako na hizo nguvu, but nikimuuliza about uchawi, uganga, anakataa, anasema yeye hayuko kwa hizo. Namwambia sawa. Tukaendelea tukiwa marafiki. Sasa nile ni rafiki yangu, anaweza fanya anything, yani nikiwa hapo tu juu ni my best. Hakuna mtu mwingine hadi alikuwa anajua, ni mimi tu na familia yake. So ilikuwa tu vitu mingi alikuwa anafanya, nikienda kwao ni vitu mingi tu, like hizi kumwaga chakula kabla bado hajakula, hiyo ilikuwa lazima, na vitu mingi tu mingi. So hiyo kumwaga chakula, anachukua chakula anakunywa, anatema and then anamwaga.
Kama gani? One like one that is namwaga kabla hajakula. Yes.
Akishamwaga yani anaiacha hapo like for a, inaweza kaa like 1 hour hapo chini tu. Nikimuuliza mbona anafanya hivyo, anasema ni miungu. Alikuwa ananiambia ako na miungu zake. Namwambia tu sawa. Mimi sikuwa naelewa ni nini, lakini nilikuwa tu, alikuwa tu ananieleza polepole.
Okay.
First aliniambianga tu ilitokanga kwa familia yake, kwa familia yake kuna hizo vitu, so yako hapo. Pia kuna hii watu walikuwa wanakuja kwao juu yake. Juu nakumbuka last time yote hakuanga shule. So walikuwa wanakuja kwao juu wanataka ile like mtu wa familia ni rafiki yake. Yani mtu wa familia ako na rafiki na ako na shida, anamdirect kwake. Akikuja kwake atamwambia chenye yeye anaona and then ampe hizo dawa za kutibu hizo. Alikuwa na madawa pia. So tukakaa na yeye, ni ile tunaendelea tu kumlearn polepole, nikakuja nikamjua, but sikuwa yeye ni mganga. Mimi nilikuwa tu najua ako na miungu tu hivyo tu peke yake. So ni hii shida like yani mimi nikiwa na shida anaweza niambia tu Jennifer, it happen, hii happen. Sasa mimi nilikuwa tu confused, nashangaa ai, huku ni wapi sasa niko tu, lakini ni rafiki yangu namuelewa tu.
Were they happening?
Actually chenye tu aliniambianga like alikuwa ananiambia vitu zenye, acha niseme repeatedly, vitu zenye tuseme kitu yenye imesha happen, yani tuseme nilikuwanga mgonjwa, sasa ataniambia ati kama isha happen.
Okay.
So mimi sikuwa naelewa vizuri.
Okay. Okay.
So hii kitu yenye yani hiyo kitu yenye niliswallow, sikuswallow peke yangu, ilikuwa mimi na brother yangu, sisi wawili. Brother yangu kadogo pia alikuwa na shida ya tumbo. So ilianza kwake, ni ile that si ni rafiki yangu, sasa nimemwambia that mtoto wetu ni mgonjwa, kitu kama hiyo, mtoto wetu ni mgonjwa, ako na shida ya tumbo hivyo. Sasa kama rafiki tu, mimi sikumwambia ati kama ati nini hivyo. Sasa akaniambia vitu mingi like sasa nikishamwambia vile nilishamwambia ati mtoto wetu ako na shida ya tumbo nini nini nini, akaniambia nitakupea dawa. Mimi nikanyamaza.
Nikasema tu sawa. Although mtoto wetu alikuwa na hiyo shida ya tumbo, alikuwa ameenda hosi. Akaambiwa kuna H pylori. Nilikuwa nishampea hiyo dawa kwanza. Sasa ndo twende hosi, akaambiwa ako na H pylori. Mimi pia alinipanga hiyo dawa, sijui nilikuwa na shida gani, but alinipeanga nikailamba. Ilikuwa tu ya kulamba, ilikuwa ya black na green.
Powder.
Although nilitumianga hiyo ya black.
Okay.
Pia kuna ingine hapo alinipeanga mafuta, si mafuta. Mafuta kwa chupa. Akaniambia ni spray nyumba yetu. Mimi sikuwa najua kama ni uganga hadi naleta kwetu. Haikuwa, by the way, ilikuwa like ni kitu. Yeah. So from hiyo siku sasa yenye nilikuwa sasa rafiki yake, nimeanza yani kuingiana na hizo vitu zake, hizo madawa. Anaweza nipea hiyo bag yake ya dawa nibebe mimi mwenyewe na hakuna mtu mwingine, mimi peke yangu. Anaweza like niambia vitu mingi kuhusu familia yake na shangaa kwani mbona ananiambia. Like akiweza mwaga hiyo chakula chini, anaweza niambia mimi niokote, lakini si mtu mwingine, mimi niokote. Wah, mimi tu nanyamaza tu nafanya. Sasa juu nitafanya. Saa zingine tu alikuwa ananiogopesha na shangaa. Kama ni chai, anaweza tisha kikombe mzima, akunywe, alafu amwage.
Amwage.
Si lazima amwage yote. Kuna yenye saa zingine alikuwa anabakisha. Kama ni ugali, aende achukue. Hata kama ni chai ni kidogo na mko wengi lazima amwage.
Okay.
Hiyo ni lazima. Okay, mimi sikuona.
Okay.
Hadi in fact iliworsen. Vile tulienda hosi nilikuwa nimeshampea. Vile tulienda hosi nikaambiwa, ndio sasa tukaambiwa ako na H pylori. Okay, to me sometimes.
Yes.
Sometimes hadi tumbo yangu ilikuwa inavura sometimes.
Okay.
Pia hii like nilikuwa nasikia kitu yani hapa hivi kwa kifua mostly sana. Hivyo sasa. Okay, according to me ni covenants zilikuwa broken juu pia alikuwa ameniambia mtoto wetu alikuwa amepona, but alikuwa ameniambia mtoto wetu nimpeleke kwake sasa ile main sasa ile sasa alitaja damu by the way, kaniambia kuna yani alikujanga tu, nilikuwa kwao afunga macho alafu akaniambia, "Jennifer, nataka kuambia kitu."
Yes.
Nikasema sawa niambie. Akaniambia mtoto wenu anasumbuliwa na kitu. Nikamuuliza nini? Damu za babake sasa za kwao. Mimi nikashangaa. Nikamuuliza sasa nitafanya? Akaniambia kuna possibility mtoto wetu akufe. Hivyo ndo aliniambia. Mimi nikashtuka. Mimi kama first born kwanza nikashtuka. Nikamuuliza sasa nitafanya? Akaniambia jua ni rafiki yangu, sitakutisha pesa mingi, nataka tu 200. Alishanga 200. Akaniambia nataka 200 kutoka kwa mamangu peke yake. Nikashangaa kwanza nitaenda juu kwa mamangu mwenyewe. Ui. Akaniambia na pia anataka ruhusa kutoka kwa mamangu. Si mimi. Ni, yani lazima nikamwambia sasa mamangu ako mbali, atakuwa aje hapo ampe ruhusa. Akaniambia tutampigia simu. Hivi sasa nimpigie simu nimueleze, and then akikubali atamkatanisha na 200 ya mamangu, si ya mtu mwingine. Mimi nikafikiria mamangu ile tu mmoja, nikasema sawa. Sawa, tukakaa, alikuwa ananisumbua na hiyo kitu anataka, yani anaitaka ile sinzia ile anataka. Mimi nikamwambia nitajaribu. Akaniambia, akakaa akaniambia mamako hatakubali. Mimi nile nikashtuka sasa nitafanya. Akaniambia tutafanya kitu moja. Ile saa yenye utakuwa una yani napigia mamangu simu, atakuwa hapo na mimi nikuwa hapo, and then atafunga mamangu. Atamfunga akili. Nikamuuliza pia uko na hizo nguvu? Nikasema yeye ako na hiyo nguvu. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza mbona mamangu hawezi kubali? Akaniambia kulingana na madhabahu yenye mamako ako haimruhusu, hivyo ndo aliniambia. Nikashtuka kwani mimi? Nikasema sawa. Nikamuuliza unaweza mfunga? Akasema naweza mfunga lakini atakubali shingo upande. Hata alikuwa like ana doubt ile kabisa. Nikamwambia tutajaribu. Akaniambia sawa tutajaribu. So the day that nilikuwa naenda kujaribu hiyo sasa siku nilikuwa naenda kujaribu hiyo, mi sijui nini ili happen by the way. Hata sikujaribu, hata sikuwa, yani sikujaribu. In fact niliconfess badala ya kujaribu.
Okay.
Sijui nini ili happen.
Yes.
Hiyo ilikuwa usiku saa 3 hata. Napigia mamangu simu. Mamangu akaniambia vitu mingi mingi mingi. Actually hadi yani ilifika to an extent alilia, yani we mimi mwenyewe yani ndio nikakuja kujua msichana alikuwa mganga, mimi sikuwa najua.
Okay.
Nikakuja nikaelezewa, nikaseek yani hii spiritual sasa ni yani from yani help. Hiyo sasa nikaelezewa kila kitu vile ilikuanga, mimi sikuwa najua.
Yes.
Tukakatanisha sasa ndio maana Hapo hivyo kwa damu ndio maana mi I think ndio maana kulikuwa na damu. Mi nasikia tu niko poa. In fact hadi kuna changes kwa my brother. Alikuwa na complain tumbo sana.
Yes.
Alikuwa amekunywa dawa mingi. So alipona. Actually wamtafute tu Mungu juu sasa we ni ngumu bila Mungu. Yani just commit yourself. Yani Mungu hawezi kuacha kama uko na yeye. Kama ni mtoto wake hawezi kuacha. In fact hadi kama uko wapi, hadi kama ni nani, in fact tu atakutoa. Juu mimi sijui hata nilitoka ni best friend. Na sasa siwezi muongelesha.
Yes.
Although ananipigianga simu sometimes, lakini nile na ignore, sitaki kabisa.
Okay.